Naam, kwa sasa turejelee taarifa yetu kuu jioni ya leo. Na aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki amejiunga na Wakenya wenzake kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Wakenya kutoka matabaka mbalimbali walipata fursa ya kutizama mwili wa Moi, ambapo walikuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu kigogo huyo wa kisiasa aliyeliongoza taifa kwa miaka 24. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alihudhuria hafla hiyo na anakuchorea taswira ifuatayo.
Asubuhi na mapema katikati mwa jiji la Nairobi, wadogo kwa wakubwa walikusanyika hapa kwenye foleni ndefu. Mmoja kwa mwingine walitembea kwa kasi kuelekea katika majengo ya bunge, lengo likiwa ni kuona mwili wa hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi, rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya aliyeongoza kwa miaka 24 mfululizo.
Tumekuja patana na Moi pia tukiwa Kitale. Moi akampa baba yangu shamba eka 20, tuko naye Kitale shamba. So sasa hiyo shamba ndio tunaishi mpaka saa hii. Mzee Moi alikuwa mzee muungwana, alikuwa mzee wa heshima, mzee ya watu, alikuwa anasaidia watu wote Kenya hii. Bora ungemfikia Moi kumfikia.
Lakini mimi wakati nilikuwa naenda State House nikiambiwa umeenda kula ugali, nasema pia nilitafuta mboga nikakosa, kwa hivyo bado nitarudi baadaye. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaenda State House. He was a very generous man. Akikutana na mtu yoyote, mkimbia yeye mkiwa shule.
Na Teso aliwapatia district ya kwanza ya Teso, ambayo baadaye iligawanywa mara mbili kuwa district tena mbili.
Viongozi mbalimbali waliomiminika hapa walimpa sifa tele Moi.
The circumstances were different when he was president and the circumstances that we have now. Yes. When he was president, the country was not opened up to a lot of democracy. And right now we have opened up our country to a lot of democracy, and we can only advise that we use the democratic space fairly.
Kuna wale ambaye wanasema Moi alikuwa dikteta, sababu Moi alikuwa ni mzee ambaye alikuwa strict. Alikuwa akisema ufanyiwe kitu, anataka ufanyiwe, sio eti unapelekwa kona kona.
Alijaribu sana katika kuendeleza mambo ya quality education na elimu ya hali ya juu. Alianzisha universities kadha na pia shule ambazo alianzisha wakati huo mpaka wa leo bado zinanawiri kwa upande wa matokeo ya mitihani ya kimataifa.
Rais wa tatu Mwai Kibaki vilevile ni miongoni mwa Wakenya waliozuru katika bunge kumpa mkono wa buriani Mzee Moi. Aidha, wanahabari walizuiliwa kuchukua picha za Mzee Kibaki akipeana heshima zake kwa Moi. Moi atakumbukwa na wengi kwa weledi wa uongozi licha baadhi ya Wakenya kumsuta kwa kuongoza Kenya kimabavu.
Lakini Moi was able to build so many schools, so many churches through harambee, through fundraising. So tukipeleka pesa kwa kanisa kupitia kwa magunia, tunapeleka kwa sababu sisi ni watoto wa Nyayo na tuna emulate His Excellency our fallen hero Daniel Toroitich arap Moi.
As you know, the foundation of Moi, apart from peace, love and unity, was education. And he put heavy investments in education, and it is witnessed all over. Apparently those schools he mentored are named after his name. You remember the days of the repealing of Section 2A, when he called the Kanu Delegates Conference to Kasarani. People were thinking that Moi was coming to give them a hardline stand against the repeal of Section 2A. In fact, when he said that we have accepted the repeal of Section 2A, everybody was shocked because the Moi they knew was a different Moi who loved this country passionately and differently.
Kwa siku ya pili, mwili wa Moi umo katika ulinzi mkali chini ya wanajeshi. Wakenya wameruhusiwa kuona mwili huo kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, na ilipofika masaa, pilika pilika za kurejesha mwili katika hifadhi ya maiti ya Lee zikaanza. Kwa hatua moja hadi nyingine, wanajeshi walionyesha umahiri wao kwa kuubeba mwili wa Moi kwa njia ya kifahari. Kwa mwendo wa aste aste na makini, walifululiza moja kwa moja hadi kwa ile gari spesheli. Kwa njia ya utaratibu, wakaweka mwili tayari kuelekea katika hifadhi ya Lee. Wakenya ambao hawakupata fursa kuona mwili wa Moi wanayo nafasi hapo kesho kabla ya mwili kupelekwa katika uwanja wa Nyayo siku ya Jumanne kwenye hafla ya maombi.
Ni heshima za mwisho mwisho kwa mzee hayati Daniel Toroitich arap Moi, ambapo anatazamiwa kuzikwa mnamo siku ya Jumatano. Kwa sasa Wakenya wanaendelea kuitizama mwili huo hadi kesho katika majengo ya bunge. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Asante sana Jeff Khaemba kwa taarifa.